Kwa sababu mwenzako atakutambia na mtoto, wewe huna. Eh? Mdogo wangu, hilo swala naomba utanisamee sana. Siwezi kukubaliana nalo. Nipo pamoja na kaka yako, utateseka tu. Na huo upumbavu nilishakukataza, nilishakwambia mimi swala la kutoa toa mimba. Hilo swala la kutoa toa mimba sio zuri. Wewe ukawa unajiona piskali.
Pisikali? Hana cha upisikali wowote. Pisikali gani wewe? Kuna pisikali kibonge duniani? Dada, usiwakosee pisikali tafadhali, wasije wakakushtaki. Hakuna pisikali kibonge duniani. Huyu pisikali mtoto wa tembo. Mtoto wa tembo huyu.
Asante kaka kwa maneno yako. Asante kaka kwa matusi yako. Sawa. Mimi mtoto wa tembo, lakini ndo tayari nishamea kwenye ardhi yako, yani kama vile boga tu. Sawa. Nyote wawili si mmeamua mimi kuniponda. Nimetoka nyumbani kuja kwenu kufuata ushauri, na nilijua nyinyi ndio watu wa mwisho katika maisha yangu wa kunielewesha na kunifunza. Hatimaye leo nimekuja, wote wawili kwangu hamna msaada. Chiko, kumbuka mimi ndo nimekusaidia kwenye ndoa yako. Ulikuwa unatoka kwako unakuja nyumbani mkuku mkuku kutaka ushauri kuhusiana na mahusiano yako. Leo mimi ndo nimekuwa mchawi na chachu kubwa ya kugombana na mtaraka wako. Asante Chiko. Nyinyi si mmeamua fresh, ila mimi namwachia Allah peke yake, maana ndo hakimu wa haki. Ila Chiko, utakuja kunikumbuka na utakuja kukumbuka haya maneno yangu kwenye mgongo wa ardhi.
Nakulipia kwa kuolewa mara mbili.
Au kunipea kwa kuolewa mara mbili na huo utasa wako. Mimi nimeshakwambia sitaki kabisa huo upumbavu. Hamna ndoa hapa kaka. Yaani mimi amekuja hapa nalalamika nikajua si kitu gani. Mimi sikubaliani kabisa na yeye na huu upumbavu ambao anautaka. Nipo pamoja na wewe. Tumsaidie, tufanye nini? Hii ndoa haipo.
Sasa unajua amenitibua huyu. Mimi kanisaidia wakati mimi ndo namaliza pesa zangu nasaidia kwake kule. Mshenzi kweli yeye.
Kila kukicha humu ndani haziishi tafarani, kila nikitenda wema naonekana sina fadhila. Yani bora ningefanya makosa, ningesema nazibiwa.
Mheshimiwa. Oya. Da, samahani bwana, kitambo hatuonani ndugu yangu.
Kwenye si jana tu tumeonana nyinyi.
Tayari nishakumbuka.
Nimesahau.
Sikiliza ndugu yangu. Unajua hapa sisi tuna majonzi. Tumefiwa na mama yake Kibendu. Chake hapo hiyo.
Huyu mama mimi namjua huyu. Na msiba wake nimeusikia. Mbona ghafla sana?
Sisi ndo tunashangaa tu wametuita hapa, jamani nendeni mkachangishe michango.
Ndio hivyo ndugu yangu bwana, tunahitaji mchango wako. Yaani ukimuona hapo kitoto cha 2000 kimeondoka mapema. Bila kutarajia, Mungu kampenda zaidi bwana.
House girl mindo, house girl.
Saizi darasa.
House girl mindo, house girl.
Chisa, nimekufanyia kitu gani kibaya mpaka unanilipa hivi mimi? Nimekufanyia kosa gani Boze nikaboga mpaka unanilipia maumivu kwenye moyo wangu? Masozi, kukubali uje katika maisha yangu, haya ndo malipizo yake, si ndio? Kukubali kukupokea uje kama mke mwenzangu, hivi ndo unavyonilipia? Kosa langu mimi nini Masozi? Au vile nilivyojishusha na kujifanya mpumbavu ndo mnaifanyia kuwa bakora kwenu, mnanichapa nayo mnavyojisikia. Boze nikaboga. Kwa hiyo mimi kumbe nilikuwa mjinga. Nilikuwa mjinga nilivyokubali umuoe Masozi. Inafikia hatua Hujui kama kuna Rahma katika maisha yako. Hujui kama kuna nini katika maisha yako. Unaiacha nyumba yako Boze Nikaboga, unakuja kwa Masozi kweli? Unaniacha mimi nyumbani mpweke. Unaniacha mimi nyumbani peke yangu. Wako nifariji mimi nani Boze Nikaboga kama sio wewe? Unaniacha mimi unakuja kwa Masozi. Yote tisa Boze Nikaboga. Yaani mnadhihirisha upumbavu wenu tena mnaofanya mbele ya macho yangu. Mimi nitajisikiaje kwenye mtima wangu Chisa? Masozi, nilikuomba uniahidi kitu na ulikubali. Kumbe ulikubali kwa maneno tu pasi na vitendo. Hivi ndivyo ulivyoniahidi Masozi. Chisa, hapa hujamuoa Masozi, unatamba naye kiasi kama hiki. Ukimoa itakuwaje? Mimi si ndo utanisahau kabisa katika maisha yako. Sitapata nafasi kama mke katika moyo wako. Masozi, kwa siku ya leo umejua kuniumiza, ila asante sana dadangu Tamba. Huu ni wakati wako Masozi.
La Rahma, mbona unaanza kufufua tena vidonda ambavyo vishapona tayari? Kimekupata nini lakini? Haya, mbona tushaongea tukamaliza? Nini shida kwani?
Mimi wala sina shida na wewe. Nina shida na huyu rijali aliyesimama kwenye mboni ya macho yangu, aliyesimama mbele ya macho yangu, anayejua kuendesha moyo wangu. Chisa, asante. Ila ninachokuomba ni kitu kimoja tu, kabla ya leo haijaisha, naomba uje nyumbani. Nataka tuongee, tufikie mwafaka kuhusu hili swala. Nimemaliza.
Hivi hizo hela zitafika kweli kwa staili hiyo?
Hapa usiofu.
Unafika mbona kaka kama kawaida tu. Ukinipa mimi hela inafika, labda ukimpa huyu kweli itakuwa haifiki.
Mama, mnavyoonekana wote kama mwezi mchanga.
Hamna bwana, mwezi mbona ushakomaa tayari huu.
Mwezi mchanga huyu.
Basi tarehe mbovu.
Saa mbovu.
Wewe tarehe mbovu.
Haya, hebu andika hapo.
Jina nani?
Andika Miki.
Ah, Miki. Ah, sawa.
Ah, mimi nawaacha.
Wasikia? Hiyo hela hiyo. Hapa naandika buku tu. Umenielewa? Ehe, wewe nitakugia buku, nyingine nachukua mwenyewe.
Sasa kama ukiandika buku yangu 5,000, yako 4,000.
Ndio maana jina lako sio zuri, uzuri ndio jina gani?
Sasa punguza sifuri.
Jina lake nani yule?
Miki.
Mbona walitaja sawa sasa hivi kigumisi chako hicho?
Punguza sifuri sasa.
Achana nayo. Tuondoke.
Ndio.
Chisa, Rahma kimemtokea nini? Maana alivyokuja anaonekana ni mtu aliyekuja kishari na hayuko sawa kabisa. Kwa nini lakini? Amekumbwa na kitu gani kilichomfanya ashindwe kuvumilia? Tumezungumza na mimi kila kitu tumemaliza. Leo anakuja kuongea maneno ya ajabu ajabu kwangu. Kwa nini lakini?
Masozi au mama kijacho wangu, naomba muelewe sana Rahma. Rahma wivu tu ndo unamsumbua na lomba yake, ana lolote, si mwenyeelewa? Kwa achana naye, usimfikirie sana, sawa?
Ni sawa, lakini wivu sio kwangu, kwa sababu haya yote tushazungumza mimi na yeye. Kwa hiyo alikuwa anatakaje? Mimi sijamuelewa hata kidogo.
Kilichomkumba mimi sikijui na sielewi nini shida yake ilomfanya ashindwe kuvumilia, aje hapa anaongea maneno ya ajabu kwangu ya kashfa. Mimi ninachokiona, hebu nenda kwanza ukamsikilize, sio bure.
Masozi, Rahma hana cha kuniambia. Na ngonjera zake kila siku nazisikiliza. Haziingii katika ubongo wangu. Yule ni fitina, tunachukiana lolote. Sawa. Halafu naweza nikaenda kule akaja kuongea vitu ambavyo havieleweki vya kipumbavu, umeona? Alafu kicheki kesho jambo linaenda kutokea kesho ni jambo kubwa la ndoa yetu. Kwa hiyo siwezi kwenda. Mimi nitatulia huku mpaka hiyo kesho, Mungu akijalia tukafika salama ili tusherehekee ndoa yetu.
Hapana, mimi sina ushauri mwingine zaidi ya kukwambia nenda kamsikilize. Yule ni binadamu, hauwezi jua kwa nini amechechi ghafla, kwa nini kabadilisha mawazo yako ghafla mpaka anaongea maneno kama yale. Inabidi tutafakari, tusikilizane kwanza hili. Naomba nenda mume wangu, hebu nenda kamsikilize, na kasisitiza kabisa uende. Haya, ukiendelea kubaki hapa kinatokea nini? Hebu niambie. Hilo jambo unazungumzia sidhani kama litakuwa sawa. Nenda basi.
Sawa. Mimi naenda kwa ajili yako. Lakini kwa sasa hivyo sitamani kabisa kwenda.
Sawa, kwa sababu yule binadamu anaweza akajizuru. Alafu je, jambo letu litatimia kweli? We nenda tu.
Heri sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza. Kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inaniumiza roho.
Chisa, nimekuta hapa kwa sababu moja tu. Imebakia siku moja tu tutimize lile lengo tulokusudia la kutuoa sisi, mimi pamoja na Masozi. Kabla hiyo siku haijafika, mimi Rahma niliongea kwa kinywa changu bila kushawishiwa na mtu yoyote yule kuwa nimekubali kwa haki Masozi awe mke mwenzangu. Mimi huyu huyu navunja hili agano. Sihitaji Masozi awe mke mwenzangu. Sitaki Masozi umuoe. Hiyo kesho nioe mimi tu. Katika akili yako Chisa, katika mawazo yako, futa swala la Masozi tena.
Hivi ni wewe Rahma unaongea maneno au ni picha yako? Yaani wewe leo kuongea maneno haya? Wewe si ndio tuliopanga pamoja mimi na wewe? Na ukasema upo tayari kuwa mke mwenzako Masozi. Sio wewe? Sasa leo kwa nini unaongea ujinga huu?
Naongea kwa sababu Chisa, hii ndoa inapoelekea nahisi kabla taa yote 9, 10 itakuja kunitokea puani. Kwa hiyo hapa hapa pamoto, acha mchuzi wa mbwa unywewe. Boze ni kaboga. Wewe sasa hivi umebezi sana mapenzi kwa Masozi. Umesahau kama kuna Rahma. Umesahau kama kuna mwanamke anayekupenda katika maisha yako. Umemsahau mwanamke uliotoka naye mbali katika maisha yako. Hivyo sitaki kuuchoma moyo wangu na mwiba Chisa. Inaonyesha wazi hata tukiingia kwenye ndoa utabezi na Masozi. Inafikia hatua mimi nashuhudia mapenzi yenu. Yaani mimi umenisahau kabisa katika akili yako. Sitaki na siwezi mimi kuolewa na Masozi nyumba moja.
Rahma, huo ni wivu tunakusumbua na roho mbaya iliyokuwa ndani ya moyo wako. Labda nikwambie kitu. Mimi swala kuachana na Masozi eti nikakuoa wewe, hilo achana nalo.
Tena sahau kabisa. Masozi nitamuoa. Yaani utake nitaoa na usitake nitamuoa.
Haya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia,
Mbona makasiriko mwenzangu? Kulikoni?
Yote chanzo ni wewe. Wewe ndio umenifanya niwe hivi. Mimi nilikwambia nikienda huko mambo yote yataharibika. Ukanilazimisha nenda nenda. Umeona sasa?
Wafikiri mimi ningefanyaje sasa? Eh? Yule si mtu wako? Ulitaka nikuzuia wakati mwenyewe kasisitiza kabisa uende. Eh? Shida yangu mimi iko wapi?
Kwa hiyo kwa sababu ni mtu wangu umenilazimisha ili nikapoteze furaha yangu, si ndio? Nimeenda kule ameongea ujinga ujinga upumbavu uliopitiliza. Hata simuelewi ana nini yani, simuelewi kabisa.
Sasa kwa hiyo kumetokea nini? Eh? Amefanya nini?
Kesho anajua kabisa ni siku yetu ya harusi. Eti aenda kunielezea upumbavu kuwa eti nisikoe wewe. Kweli na akili timamu wewe?
Kwa hiyo na wewe umemjibu nini?
Unafikiri nitaamua nini? Nimekataa kile alichokiongea. Nimwambia kabisa utake nitamuoa Masozi, usitake nitaoa tu. Hamna kingine. Halafu hebu tuachane na hayo. Vipi, mbona hujaenda hospitali?
Sienda kwa hospitali kwa sababu familia ya Kendi yote iko hospitali. Wafikiri mimi ningeenda kufanya nini? Sina msaada wowote kule.
Ah, hapana Masozi. Umekosea. Ulitakiwa uende kwa sababu wewe ni rafiki yake mkubwa wa Kendi. Unafikiri Kendi atakuonaje?
Ni kweli. Ni bora basi tuende wote.
Kama kanitafutia matatizo.
Purchase your tracks today.
Mana dada wa kazi ana ndugu zake huko kijiji. Simu ya dada wa kazi ikipigwa mimi nitajinaona giza mbele miujiza, hata sijui
Purchase your tracks today.
Karibu.
na yananimaliza, yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini. Aya yamenizidia.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Hivi mnajua kwa kuna tatizo kubwa sana. Mama yake Kendi yupo hospitalini na anaumwa sana.
Ni kweli tunalijua hilo. Amezidiwa na amepelekwa hospitali.
Sasa kama mnajua, mna mpango gani wa kwenda kumuona?
Kati yetu hapa hakuna mtu ambaye anapajua hapa hospitali alipolazwa mama yake Kendi. Ah, labda tumpigie Kendi ili aweze kutuelekeza.
Ya, ni kweli. Alo shoga yangu Kendi.
Halo.
We ni Kendi?
Hapana, mi sio Kendi. Mi Keina.
Sasa mbona unapokea simu ya mwenzio wewe? Hebu mpe Kendi simu.
Wifi Kendi hawezi kuongea na simu sasa hivi. Hali yake ni mbaya sana, hajiwezi.
Amezidiwa? Amezidiwa na nini?
Mama alizidiwa tukampeleka hospitali. Kwa bahati mbaya amefariki.
Mama amefariki?
Sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.